Walikuwa wanapiga kelele, walikuwa wanasema ati wanikamate ati kwa sababu nachochea wanajeshi. Lakini wakati walienda kuangalia, maana hata rais hakuwa anajua, wakati waliangalia wakapata hakuna Mluhya hata amekuwa komanda ya AP kwa history. Kila mtu alishtuka. Sasa swali ni kwamba wale ambao wako kule mbele kutetea maslahi ya Mluhya wanaongeanga nini huko? Sisi tumekuwa tu watu wa kusema ati Mluhya atakishiba na akunywe maji kebe cha kalabasi, ati hana maneno mengine. Ninyi mnakubali maneno bwana? Mnakubali maneno bwana? Sisi tunasema kwamba wakati tunajipanga, ile meza ambayo utawala inaenda kupangiwa, tutakuwa kwa hiyo meza. Tutaenda na watu milioni 8, tuseme kwamba hakuna mtu atakuwa rais ya Kenya bila kuongea na Mluhya. Maana Mluhya hatagawa kura tena. Tumekubaliana? Hakuna kutupatupa kura huku na huku na huku, tumefanya nini? Tumekataa. Na wale majamaa ambao wako kule mbele wanajifanya kwamba wewe hao wakifurahi, hata wakifurahi wakiwa wameshiba, ati sisi tumeshiba, hiyo maneno tumekataa. Hii maneno mimi nawaambia hivi kwa sababu imefika wakati wa kuambia watu ukweli.